Kijana huyu barobaro mwenyeji wa Muranga anafanya anachokienzi zaidi, ambacho ni kuwanasa wanyama kama hawa, ambalo kwa wengine ni jambo la kigeni. Kwa mara ya pili sasa, Eston Kimani anasemekana kunasa chatu, hali inayowaacha vinywa wazi wenyeji wa eneo hili. Wakati huu akiwa amenasa chatu mwenye uzani wa kilo 35 katika barabara ya Muranga Kiriaini. Hapa waendeshaji pikipiki pamoja na mamia ya wakazi wengine hawakuachwa nyuma, wote wakitaka kushuhudia kisa hicho kisicho cha kawaida.
KWS walikuja wakashindwa na kuishika, walikuwa wanataka kuifyatua, lakini wakaaji wakakataa, wakasema kuna kijana mmoja anashikanga hizo manyoka, ndio akagojewa mpaka akakuja.
Yaani first of all unaishika ni mkia. Ukishika mkia inaanza safari. Venye tu naivuruta nyuma ndivyo tu inaleta kichwa. Ukishika tu kichwa hivyo ni hivyo.
Kulingana na wenyeji, maafisa wa KWS hawakufua dafu hata baada ya pilka pilka za majaribio ya kutaka kumnasa mnyama huyo. Ila ujio wa kijana huyu barubaru ukazaa matunda chini ya dakika 20 tu.
Nimepigwa simu karibu saa 9 hivyo. Nikaelezewa kuna nyoka mahali imeonekana. Nimeenda nikaipata. Lakini hatujasumbuana nao sana kwa sasa juu nilikuwa na watu wengi wa kunisaidia hivyo.
Na nimeshuhudia kuwa kijana mmoja mdogo kiumri ameweza kumshika chatu bila vifaa vyovyote vile, na tunaomba kama serikali inaweza saidia kama watoto kama hawa wanaojitolea kusaidia jamii na pia wapate riziki. Tunaomba hii ni talent, vile government inashughulikia talent, tunaomba ishughulikie huyu kijana.
Wengi wakimmiminia sifa riboribo kijana huyu kwa kazi safi, huku wakimtaja kama shujaa kwa umahiri wake. Kaunti ya Muranga katika siku za hivi majuzi imeshuhudia ongezeko la utata unaotokana na wanyamapori kwa wenyeji ambao sasa wanahofia usalama wao.
Maybe we can try to work in future between the National Museums of Kenya, Kenya Wildlife Services, and the county government of Muranga, whether we can have a sanctuary to put such reptiles in captivity instead of maybe our schools, the community of Muranga County going all the way to Nairobi. They can come to Muranga and watch what we have here.
Hizi ni msimu ambapo kuna shida za wanyama wa pori ambapo wanaonekana kwa wingi, na pia ile sehemu za fence ile ya Aberdares, na wananchi waangalie zaidi na waichunge ile fence. Ni ya mwananchi, ikiharibiwa utakuta kwamba hata fisi ama simba ama chui anatoka ndani ya forest huko anakuja akifata zile nyayo ama zile harufu za wanyama.
Nickson Kisaka, K24 Mashinani.